Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na leo tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Konde Boy, tuko na Harmonize Jeshi. Harmonize bana, siku ya jana rasmi ameweza kuachia video yake. Video yake inaitwa Sing, inaenda kwa jina la Single Again. Video ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Video ambayo kwa kweli wimbo wake umeenda viral. Kama nilikuwa naletea nadhani updates mara kwa mara, imefika wapi, TikTok na trend wapi, nchi ngapi hivyo. Kwa hiyo of course ni ngoma ambayo imepokelewa kwa kubwa sana, na siku ya jana rasmi ameweza kuachia video. Sasa kilichonileta hapa mimi nataka tuzungumzie kwanza issue ambayo video vixen ambayo imeweza kutumika humu ambaye ni Karen Simba. Ukiangalia bana, inapoanza pale mwanzoni ile video inapoanza pale mwanzoni kuna wanacheza PS, Harmonize akiwa na mwanamke wake ambaye ni Karen. Ukiangalia hii video inafananishwa na video moja wameenda chimbo wakaja na video ambayo Harmonize alikuwa anacheza video, alikuwa anacheza PS pia akiwa na madada Kajala Masanja. Na ukiangalia kichwani jinsi alivyo Karen Simba pamoja na Kajala Masanja kwenye hizo video wanafanania kabisa. Lakini pia ukiangalia umbo la Kajala pamoja na Karen Simba kama wanafanana kabisa, na sura pia kama vile zinataka kufanana fanana. Kwa hiyo ndio maana Harmonize ameamua kumtumia Karen Simba kwa sababu ni true story, ni kitu ambacho ni cha ukweli. Ni kitu ambacho cha ukweli ambacho kimemfanya hadi leo hii yuko single. Ni Kajala Masanja, na huo wimbo ni kwa ajili ya Kajala Masanja, alisababisha yote wakawa wametengana, alikuwa ni Kajala Masanja. Na ukiangalia kwenye video hapo, ukiangalia ile video kuna sehemu Harmonize ametoka, aliporudi kuna message inaingia kwenye simu ya Karen Simba, alafu anaangalia message ni ya mwanaume. Alafu ikawa ndo vita ikaanzia pale, na mwisho siku Harmonize akatoka nje, na issue ilikuwa hivyo hivyo, message ndo zisababisha Kajala pamoja na Harmonize wakaachana, kwa sababu alikamata simu ya Kajala, mameseji ya wanaume, vitu kama hivyo, na mwisho siku Harmonize akamwambia sasa naomba tu tuachane, maana sasa unakoelekea unataka kuniletea baraa zito. Umeona? Kwa hiyo ni story ya ukweli. Huu wimbo wa Single Again, tunaweza kwamba umebase kwenye true story, ni real story ambayo yalimkuta Harmonize, ya mambo yalimkuta kipindi cha nyuma, na ameamua kufanyia wimbo, akabidi aingie studio akarekodi, ili ibaki kama kumbukumbu bana, mimi sababu nilipelekea nikachana Kajala ni 1 2 3. Tuangalie kwanza hizo video ambazo zimeweza kupostiwa. Kuna video mbili hapa ya Kajala pamoja na hiki kipande kidogo cha wimbo wa Harmonize akiwa na huyu Malkia Karen Simba. Kama tutakuangalia video, huyu akaja akasema kwamba nadhani mmeshaelewa kwa nini Harmonize amemtafuta video vixen aliyefanana na Kajala Masanja. Hii video ni real story iliyowahi kumkuta hapo nyuma. Nadhani mtakuwa mmeelewa Konde Boy amemaanisha nini. Wasema kwamba video ni ya kawaida sana wala sio nzuri. Wasema kwani yeye ana nini na nani na nini? Yeye ni nani? Kwani mimi ni nini na nini nani ni nini? Wasema kwamba kwa hiyo huyo Kenzo ndo Paula au wabongo mna mambo nyie. Wasema kavile na vile alimtafuta mwingine ambaye kafanana na Wolper, tusisahau jamani. Harmonize huaga mambo yake yanatembeaga na kiki tu. Kipindi kile alipokosana na Wolper alikuja akatoa video Nishachoka. Ile ngoma yule dada aliyemtumia mle alikuwa kama vile Wolper. Wasema haya wataalamu wa mambo wameanza kazi yao jamani, hii nchi na mambo kweli kweli. Alafu nyie bana, huyo dem unamfananishaga na Kajala. Hivi Kajala unamchukuliaje? Kajala ni pini kinoma sana. Alafu pia ana pesa. Huyu mwanamke Karen Simba ni wa kawaida mno, hawezi kulingana na Kajala Masanja. Kajala ni habari nyingine. Wasema kwa sishikiki kaona sishikiki kaona mate live jamani, wanawake mnodeti na wasanii mna kazi kweli kweli. Kwa sababu ukiangalia kwenye video pale Karen Simba na Harmonize wana kiss jamani, lakini sio deep kiss, ni kwenye mdomo tu hivi anamkiss afu mwamba anaamka. Wasema hata kwenye nyimbo ya Nishachoka alimtafuta wa kufanana na Wolper. Huyu jamaa ni mbunifu sana. Wasema wewe bongo bana, kuheshimu sana kwa kweli, unapenda sana kufuatilia maisha ya watu na unajua kweli kweli.
Wasema kwamba ngoja nikaangalie hiyo video jamani, inaonekana itakuwa ni nzuri kweli kweli. Wasema atajijua mwenyewe apambane na usingo wake, tuko mwezi mtukufu, hatuna habari na mambo ya kijinga, mambo haram kama hayo. Wasema Konde as usual na zile story, story of my life. Hauhitaji kugoogle, just sikiliza ngoma tatu tu ushajua story yote ya maisha yake ipoje. Wasema kwamba Konde Boy pamoja na mrembo wake akajamaa kanapenda midemu yenye makalio, yani jamaa huyu ni hatari kweli kweli. Wasema kwa nini ukiposti issue za Harmonize uweki emoji za kucheka, unaboa sana yani. Unasema kwamba mmeanza hivyo, kila unachokifanya Konde Boy basi inakuwa ni story. Wasema unajua huku mkaka ana mambo yake Konde Boy, mimi nampenda sana kwa kweli. Hii ngoma alafu ni nzuri sana. Si umeisikia na si umeisikiliza vizuri. Wameshaisikia sana kwa sababu Single Again simeanza kutoka audio kabla video. Wasema kwamba video ni ya kawaida sana jamani. Wasema kwamba video ni mbaya. Wanasema kwamba usiangalie video zangu jamani kama una miaka chini ya 18. Wanasema kwamba kiukweli sio nzuri, nyimbo ni kubwa, ubunifu wa video hamna. Jamaa kwenye video huwa anafeli sana, alafu director mwenyewe anashindwa kumuongoza vizuri. Wasema kifupi haieleweki. Naona emoji ya fire hamna. Mimi ni binafsi labda nikirudia zaidi ndo naweza kuielewa hii ngoma. Kwa kweli haijanibamba video yake. Video ni ya kawaida sana tu. Huyu anasema kwamba director kazingua ngoma kali sana, lakini video ni ya kawaida mno. Kenny kazingua sana. Huyu anasema kwamba ana kitu huyu jamaa, atafika mbali sana. Wanasema ukifanya kitu kizuri maadui watatafuta njia ya kukusifia isiyokuwa direct. Naona comment nyingi, audio nzuri, video mbaya. Mbona hamkulisema mwanzo kwamba audio ni nzuri kabla ya video kutoka? Hebu acheni kuwa na wivu jamani. Mwamba kajitahidi sana na anafanya kazi usiku na mchana, anajituma mno. Wasema kama ni mbaya nifanyeni na nyie sasa iwe nzuri ya kwenu. Kama unaona hiyo ngoma ni mbaya, hiyo video ni mbaya, basi tafuteni na nyie ya kwenu mfanye. Wasema kwa sisi video ya kishamba jamani, hii ngoma ni ya kawaida sana, alafu ni ya kishamba tu, haina ubora wowote. Video ni mbovu. Harmonize kwenye video bado sana, ajitahidi sana kufanya video zingine, labda video ambayo ilikuwa ni nzuri kwake ilikuwa ni ile ambayo alikuwa amemweka mwanadada Fadha Case, lakini hii haina ubora wowote. Wasema hiyo inaitwa ukiishi kwa upanga, ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga, akili kwa kichwa. Wasema ukifanya kitu kizuri maadui wanatafuta namna ya kukuchukia tu jamani. Harmonize, hii video ni nzuri jamani, acheni kumchukia bure, acheni kumchukia bure. Mwamba akajitahidi sana, video ni kali. Sema tu wivu ndio unawasumbua nyie mbuzi. Mambo ni hatari kweli kweli. Bwana, mimi ni somo mwongeaji sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.